La kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka.
Hivi mbona unapenda sana kutembea na funguo? Tukiachana na funguo, unapenda sana kutoka hapa nyumbani bila kunipa taarifa. Hivi maamuzi yao unajitolea wapi?
Naomba uachane na mambo ya ufunguo kwanza. Kule kwa kakangu umempeleka nani?
Unazungumzia nini?
Ah, kwa hiyo nielewe ninachozungumza. Yaani umemchukua yule mtoto sijui umemtoa wapi umempeleka kule. Yule mtoto umemtoa wapi?
Wewe mke wangu wewe, siku hizi naona nataka kunipanda kichwani. Sasa hapo mimi nimekosea wapi? Eh? Nisikilize. Yule dogo kuna jamaa yangu fulani amenipigia simu ana tatizo. Kwa hiyo nimeona pale kwa kakako kupo free. Nikasemaje ngoja nimchukue dogo nimpeleke pale. Hapo shida iko wapi hapo? Alafu mbona wewe kila kitu kuhusiana na kakako lazima uanze kunipanikia panikia? Yaani nakuuliza masuala ya msingi kuondoka hapa nyumbani bila kunipa taarifa, alafu unarudi hapo unanibadilishia mimi kibao unionekane mimi ndo mwenye makosa. Hivi ni kweli?
Kwa hiyo unaona hujakosea. Eh? Yaani unamchukua mtu sijui umemtoa wapi unampeleka kule akakae na kakaangu. Yule kakaangu si mkubwa? Akae chumba kimoja na yule mtoto mdogo kweli? Eh? Unajua maana ya ndoa wewe? Eh? Unajua maana ya ndoa? Eh? Nakuuliza. Hebu naomba unisikilize. Wewe ni mume wangu mimi. Mimi ni mke wako. Yaani la kwako langu, langu la kwako. Kwani hujanishirikisha? Kwani hujanishirikisha? Unamchukua tu mtoto unampeleka kule. Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Naomba yule mtoto wako kamtoe kule, utajua pa kumpeleka.
Shubira, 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 shubira. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwenzenu napangwa foleni, kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo washauriki, nishazunguka kusi mashariki.
Mke wangu,
Walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi.
unajua mimi sijafanya vile kwa ubaya. Na kiukweli nakiri nimekosea.
Sijui kakongwa na ibilisi, ama ndo kapata vishawishi.
Kuna maneno mengi sana umeyazungumza pale, nimeyafikiria tu mara mbili, nimekuja kugundua kwamba kweli nimekosea.
Sambona nani nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa, zitoshe nilivyotoa.
Nilitakiwa nikushirikishe kabla ya kutenda. Nisamee mke wangu katika hilo. Nakiri nimekosea. Na nakuahidi kuanzia leo sitokuja kufanya chochote kile bila kukushirikisha. Nisamee mke wangu. Unajua yule dogo, kuna rafiki yangu mmoja yupo pale msikitini anafanya fanya usafi. Alinipigia simu na kuniambia kwamba kuna mgeni amenifikia, alafu maisha yake kama ya kwangu tu, chumba kimoja na mke. Kwa hiyo sio vizuri kulala naye. Kwa hiyo aliniita mimi kuniomba msaada. Nikamwambia una bahati sana kwa sababu na shemeji yangu nimempangia geto. Kwa hiyo nitaongea na shemeji yangu alafu ataenda kulala naye. Kwa hiyo sikufikiria kwamba itakuja kuwa kubwa kiasi hiki. Kwenye hili naomba unisamee. Alafu kingine, mimi nimepata dharura. Yule rafiki yangu amenipigia simu ya kazi. Na hiyo kazi tunaenda kuifanyia kule kule tulipoenda siku ile. Na sitoweza kurudi leo. Maana yake naweza nikafanya kazi kesho na kesho kutwa. Nilikuwa nakusubiri mke wangu ufungue mlango ili nipate kujiandaa. Sasa si vizuri mimi nikaenda katika kazi ukiwa umenuna. Na unafahamu fika kabisa mimi baraka zote za kazi, utafutaji wangu unapatikana kwako wewe. Nisamee mke wangu bana. Alafu unajua kabisa mimi nakupenda.
Lakini umenikosea.
Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwenzenu napangwa foleni, kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo washauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi.
Hivi Yaani mume wangu, safari zako yani za ghafla tu. Unaniacha peke yangu kwenye nyumba kama hii, nalala peke yangu siku mzima. Naogopa.
Mke wangu, unahitajika uvumilie. Haya ndo maisha yetu. Alafu yani mimi hapa, hii ndio kazi yangu ya kila siku. Sina budi, lazima niende ili nipate maisha mengine. Mke wangu, vumilia bana.
Sawa. Nakutakia safari njema. Na pia nakuombea dua ufike salama. Lakini takumisi.
Asante sana kwa dua lako mke wangu. Yaani sina cha kujivunia zaidi yako. Sasa inabidi mimi niende. Unamjua tena rafiki yangu yenyewe Jokeri. Ataanza kupiga simu hapa, atasema mimi ni mzembe. Sasa huwa sipendigi nimkwaze. Inabidi tuwahi mapema ili kama kuna uwezekano tutaanza kazi usiku au kesho asubuhi. Muhimu sana ugenini ufike mapema. Ujue wapi pa kulala, ujue wapi pa kula, ujue wapi pa kufanya kazi. Kwa hiyo nakuomba sana uwe makini mke wangu.
Sawa, mimi nakutakia kazi njema. Nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu. Bye. Nimekumbuka kitu. Shemeji sijamuaga. Kwa hiyo naomba uniagie.
Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi,
Asije akasema shemeji umenitoroka ghafla.
shafunga kiwindu
Sawa, usijali mume wangu, nitamwambia.
amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha, mwenzenu napangwa foleni kama nipo kwenye mata na tatizo la
Haya, na kingine, naomba usitoke nyumbani bila taarifa. Chochote utakachokifanya, japo nipo mbali, nishirikishe mume wako.
Sawa mume wangu.
moyo washauriki, nishazunguka kusi mashariki, walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi.
Take care.
Sijui kakumbwa na ibilisi ama ndo kapata vishawishi. Mikononi aliniambia sambona nani wiki ya vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa, mpaka hesabu hazitoshe nilivyotoa. Kumbe mimi najenga, wezangu nje wanabomoa.
MFinanga, hivi unajua mume wangu kapata safari ya ghafla kasafiri?
Kaondoka?
Ndio. Kasafiri, yani hapa nyumbani niko mwenyewe. Sasa nisikilize. Leo usiku nakuja kulala huko.
Wewe. Unakujaje kulala huko wakati unajua kabisa mimi sasa hivi na ugeni? Kuna dogo naikaa naye wewe. Wewe Sumai, nini sasa?
Nisikilize mimi, mimi si ndo master plan au? Nitamchukua huyo dogo nitamleta huko, alafu mimi nitakuja kulala huko.
Oh. So nice. Unajua na akili sana. Basi tu yani. Poa basi fanya hivyo.
Basi sawa, haina shida.
Haya poa. We Muhaya. Dogo. Nani kakuruhusu uweke begi lako kwenye godoro langu? Eh? Mto. Wewe. Wewe mtoto wewe, uona nizoea. Uona nizoea. Yaani umetoka na viguu vyako huko, umekanyaga chini, umekanyaga udongo, unakuja moja kwa moja unapanda kwenye godoro langu. Wewe. Mtoto toa miguu yako hapo. Shuka, shuka. Unakuwa kama una akili wewe? Au ndo haya mlivyo hamna ustaarabu? Wenzako wakifika kwenye mageto ugenini wanatakiwa wafuate utaratibu, lazima ukaribishwe ndio ukae kwenye godoro. Wewe unafika tu unapanda zako kwenye godoro. Unajua nilizoshuka mimi nafulia sabuni ya bei gani? Hauna kaa tu. Afu dogo wewe, nafikiri hata wewe kesho kutwa haitofika mimi ndipo na tutashindwana.
Unajua nini mjomba? Unazingua kinoma. Afu mimi sitatolewaga nyongo kama mtume. Afu umesikia? Siku nyingine niseme mimi lakini usiseme kabila langu.
Kumbe jeuri eh?
Penzi la kaka Na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka.
Ehe, ndugu yangu, nimefanya vile vile kama alivyoniambia shehe. Nimeaga nyumbani kwamba naondoka safari. Dogo naye vipi, kakupa signal yoyote?
Mimi kusema kweli taarifa yote sijapata kuhusu dogo. Lakini ondoa wasiwasi. Muda wote taarifa zitafika. Natumai mwizi wako utampata. Ila cha muhimu wewe hutaki kutangatanga mtaani. Kwa inahitajika wewe twende nyumbani ukajifiche.
Basi sawa, twezetu.
Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha.
Ulifika salama?
Nimefika salama.
Mwenzenu napangwa foleni, kama nipo kwenye mata.
Lakini Lolo sijamkuta.
Sasa nitakuwa ameenda wapi?
Na tatizo langu haishauriki, nishazunguka kusi mashariki.
Na huku tangu jana alivyotoka hapa hajarudi wala sijajua amelala wapi.
Hajarudi?
Walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi.
Huwezi amini. Na huku mama yake ananung'unika sana.
Sijui kakumbwa na ibilisi ama ndo kapata vishawishi.
Yaani anaongea kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe sina jibu la kumpa.
Niko moyoni aliniambia sambona naniwekea vizingiti.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Nilimpa
Kiukweli Faza, mimi hata mwenyewe sielewi. Hivi kwani wewe shangazi umemuulizaje ulizaje?
pesa
Si umemwambia tu kwamba eti ametolewa tu barua akakasirika akaondoka, au umemwambia ile swala la mimba?
Hivyo sijamwambia.
Umetisha mzee. Yaani unachokifanya wewe hutaki kumwambia kama ana mimba. Kwa sababu hapa kija kujua kwamba ana mimba yangu. Sijui nitakuwaje.
Yaani hata sijui mwenyewe nifanyeje.
Anyway, let's do this. Faza, mimi cha kufanya hapa, nataka nitoke hapa, niende kuzunguka huko mtaani, nimuulize ulize kwa marafiki zake, nione kama nitapata angalau mwanga nijue naanzia wapi kumtafuta.
Hiyo itakuwa vizuri sana. Alafu kingine nakushauri, kama utamkosa kwa mashoga zake na marafiki zake, mwangalie kila sehemu. Kama hujapata majibu yote, nenda pale kwa Shehe Mpembenue pale. Nenda pale kagonge hodi, mwambie akuunganishe na Shehe Ndumbikwa ili uende msikitini pale wakatoe taarifa ya matangazo. Huenda kuna tatizo lolote limemkuta. Ikishindikana hivyo, nenda kituo cha polisi katoe taarifa.
Haya mzee wangu, acha nifanye hivyo.
Vipi baba anasemaje?
Kusema kweli anasema kule hayupo.
Hayupo?
Ndio.
Kwani Wifi Lolo hili swala analichukuliaje? Ujue mimi hata nashindwa kuelewa kabisa. Alafu ukiangalia sasa hivi dunia imebadilika. Watu hawaaminiki. Aya, ametoka hapa, hatujui yuko wapi. Kwa mama nako kule nako hayupo. Sasa atakuwa ameenda wapi? Sikiliza nikwambie mume wangu. Kwa hili swala mimi jamani najiweka pembeni. Utajua wewe mwenyewe unafanyaje ili umpate huyu ndugu yako.
Mke wangu, wewe unasema hivyo kwa sababu yule sio ndugu yako. Ila tambua kwamba akipotea yule nitalaumiwa mimi na baba yangu. Kwa cha kufanya na kuomba mke wangu, nenda ndani kaangalie mazingira. Miacha niende hivi nikamtafute. Silali mpaka nimpate. Sili mpaka nimpate. Hatufanyi chochote mpaka nimpate. We. Samahani. Habari yako kwanza?
Fresh, inakuwaje kiongozi?
Inakuwa hivyo hivyo tu. Bwana samahani. Mimi hapo unaponiona nimeshazunguka sana. Kuna mtu namtafuta. Kuna mdogo wangu jana bwana alipata taarifa ambazo sio nzuri. Kiukweli akaondoka pale nyumbani. Kuanzia jana mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi na hajalala pale nyumbani. Kwa hapa niko nazunguka zunguka angalau nione kama nitamuona au vipi. Sasa nilipokutana na wewe Na hivi huko hii njia hii naona kama sijui inatoka sijui haitoki. Nikasema ngoja nikuulize, labda huenda umekutana naye au huenda umesikia taarifa labda kuna mtu kapotea na anatangaza sehemu, unisaidie ndugu yangu.
Ah. Sema unasikitisha, ila kuhusu njia inatoka. Na huyo mtu labda unakumbuka kavaje vaje, maana mimi nimekutana na watu wengi, wanawake, wanaume, kwa hiyo sijajua kavaje.
Ah, alivyovaa kusema ukweli. Ngoja nione kama nitakumbuka. Amekumvaa alivyovaa ya. Alivaa kijola cha njano na amebana nywele kama Jumong hajasuka.
Katika pita pita zangu ndugu yangu, sijabahatika kukutana na mtu kama huyo. Kabana nywele kama Jumong. Ah, hapana. Sijakutana naye ndugu yangu. Basi sawa ndugu yangu, ngoja mimi niende, kuna mzigo watu wanapeleka hapa japokuwa hujaniuliza. Ila hii njia inatoka mwanangu, haina shida, mimi nasema.
Sasa unaona atakuwa ameanza wapi jamani?
Penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka.
Mara nikausha damu mimi jamani. Au kaka uje tusaidie kumtafuta wote.
Na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka, penzi la kaka.
Baba angekuwepo hapa tungemtafuta wote. Yeye apita huko mimi napita huko. Ila sasa cha kufanya ngoja nipite huku na overtake kama atakuwa ameanza hivi napita zangu tu nakutana naye. Mzee aliniambia kwamba nimtafute, nikimkosa basi niende pale kwa Sheikh Ndumbikwa nitoe taarifa kwamba atangaze msikitini muda wa swala. Sasa mimi nimetoka hapa nimeenda pale kwake, nimemtafuta, nimegonga hodi pale, hakuna kitu kilichotokea wala hayupo. It means I mean. Sijui unanielewa. Sasa kwa sababu nimekutana na wewe, na wewe ni mzee wa msikiti, si ni mzee wa msikiti, si ni shehe, nimeona nikupe hii taarifa. Naomba unisaidie kulibeba hili kwa uzito. Baadaye muda wa swala utangaze kwa yeyote aliyemuona au aliyesikia taarifa za kwamba kuna dada akapotea, anisaidie kunifikisha hizo taarifa.
Ameondoka tangia jana. Ameondoka kwa sababu gani?
Kuna kingine basi shehe, ni ile ile barua alivyopewa barua na baba akakasirika akaondoka, mpaka leo hatujamuona.
Basi sawa, nitafikisha taarifa. Ifika muda wa swala nitawatangazia msikitini, na kingine nitaongea na baba yako.
Basi sawa shehe wangu, naomba nikushukuru kwa hilo. Acha mimi niendelee kuzunguka huku, huenda nitapata chochote kitu.
Ama kweli mwanamke ni kicheche kweli.
Samsonga, mbona ongea hivyo? Kwa shida gani la?
Nimepata taarifa jana hajalala nyumbani kwao, na leo ndugu zake wanamtafuta. Nikifikiria tu atakuwa amelala kwa mwanaume. Inawezekana vipi kumwoa mwanamke amelala kwa mwanaume mwingine? Auoni hapo unawaolea wanaume wenzako?
Kwanza samahani msika wangu kwa sababu ili jambo ulijui, ila tu nikwambie kitu kimoja. Hawa wanaume wenye unazungumzia amelala kwao, mimi ndo wanaume wenyewe. Namaanisha sasa hivi uko ndani ukatulia, mtoto mlimbwenda nsanwekea maji hivyo, nshaoga asubuhi hapa sasa hivi mmenemeka. Yule nkimua kabisa kama yangu halali akia nani minanenepa hivyo.
Shubira, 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 shubira. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwenzenu napangwa foleni, kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo washauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi, ama ndo kapata vishawishi. Niko moyoni aliniambia sambona naniwekea vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, Nilimpa pesa zote mnazokokotoa, mpaka sababu zitoshe nilivyotoa. Kumbe mimi najenga, wenzangu nje wanabomoa.